Na kama mkuu wa shule alivyozungumza, inayotokana na kukosekana kwa umadhubuti wa kimalezi unaofanywa na baba. Sasa vijana wenzangu na watoto wangu wa St. Joseph mnaomaliza, mtakwenda kuikuta hiyo dunia nyingine. Nimeona yule kijana anaimba yule, yuko wapi yule anaimba yule kijana? Unaona ameimba hapa, yuko wapi? Unaufahamu wimbo wa Marvin Gaye? Marvin Gaye. Nani anaufahamu? Aliwahi kumkuta kijana wake amekuwa kama shoga. Akawaza, akachukua silaha yake, akammaliza kijana wake. Ukija kwenye ulimwengu wa kawaida, hiyo tunaita emotional intelligence. Una control vipi hizo emotions? Lakini kwa nini alifikia uamuzi ule? Aliona kama mzazi anadhalilishwa. Sasa wazazi wetu, haya mambo aliyozungumza sister haya ya hii paradigm shift inayoanza kujitokeza kwa mtoto wa kiume, Dar es Salaam ni moja ya mikoa inayolead, inayoongoza, na inawezekana baada ya muda fulani mbele hapa tukakosa kinachoitwa kichwa cha familia. Na tukikosa kinachoitwa kichwa cha familia, kwa lugha nyepesi ni nini? Wenzetu katika ulimwengu somewhere huko wameshagundua kwamba because Africa you have almost everything, na mnaweza pengine mkaja kuwa hata the hegemon of the economy of the world, mkawa wakubwa kabisa katika uchumi. Wanaona kabisa kwamba rasilimali watu ikiharibiwa, hiyo trend ya kuja kuwa wakubwa katika uchumi itashindikana. Kwenye majeshi kutakosa watu, makanisani kutakosa watu. At the end of the day linakuwa ni taifa bubu linalosema ndio kwa kila jambo, kwa kuwa tayari hamna rasilimali watu, ambapo itabidi rasilimali watu watoke kwenye mataifa hayo mengine waje wafanye makazi na maskani kwenye taifa letu. Watoto wetu watakuwa inaelekea wapi? Lakini kanisani watu wanahubiri, wapi watu wanahubiri, lakini mwisho wa siku wazazi nao wanaungana na matendo hayo ambayo mwisho hayaelezi vizuri dunia inakotaka kwenda. Kikubwa ni hawa vijana wetu tuwaombee ili waje wawe wazuri zaidi kesho. Kama nilivyosema, leo mnakwenda vyuo vikuu vya ndani na nje ya taifa letu. Na kwa miaka mingi wazazi wetu wengine wameona kama ujanja kupeleka watoto nje. Lakini nimeshakutana na wazazi karibu wanne, karibu wanachanganyikiwa. Wanasema kila ninapoongea na mtoto wetu kwenye simu yuko kama teja. Amerudi hapa tumeona tukamchukue, hakuna anachokifanya. Hamna nguvu tena, hamna ubongo tena. Kwa hiyo Mungu akikujalia kuwa na hela, mzazi, usijisahau kwamba unaweza kuiumba dunia. Zitumie hela zako vizuri, tena kwa utakatifu. Una mahela, unamjazia mwanao. Mwanao siku namwambia usiposoma utakufa maskini. Anasema baba naye anasemaje huyu? Nitakufaje maskini wakati ameshaniambia hati ziko 1000, nyumba ziko 30, Benki kuna shilingi kadhaa na kufaje maskini. Yeye akifa mimi ndio nitachukua. Lakini una mahela yako mengi unamjazia mtoto, pembeni kuna mtoto ana akili kuliko mwanao, lakini amekosa kwenda shule kwa sababu hana uwezo.
KM Online TV.